La kwanza nataka niondoe shaka kwa wananchi. Tangu nimeingia ndani ya mkoa wa Mbeya tarehe 8, nimepata maswali mengi kutoka kwa wananchi yakiuliza juu ya matamko ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine yaliyowahi kutokea kwamba Umoja wa Wazazi wa CCM tunataka kubadilisha matumizi ya baadhi za shule zetu. Nataka nitumie fursa hii kwenu hapa niwaambie wananchi wa mkoa wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla kwamba Jumuiya ya Wazazi haina mpango wa kubadilisha matumizi ya shule yeyote inayoongozwa na shule na jumuiya yetu ya wazazi, isipokuwa kazi tunayoifanya kwa sasa Jumuiya ya Wazazi ni kuweka mikakati ya kuboresha shule zetu, ya kuzifanya zirudi kwenye historia yake ili zirudi kwenye ushindani wa awali. Na ili kuthibitisha mikakati hiyo, Jumuiya ya Wazazi kupitia vikao vyetu vya kitaifa pamoja kwa kuwashirikisha wakuu wa shule za wazazi nchi nzima, tuliamua kuandaa mtihani maalum kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha sita wanaosoma katika shule za wazazi ili kuwapima kuona namna gani wako vizuri katika kuingia mtihani wa mwisho wa kitaifa. Na kwa leo, kwa nafasi hii ya kipekee, nimewaita ili nitangaze matokeo ya mitihani ile ya moko ambayo tuliifanya. Mtihani huu wa moko ulihusisha shule zetu za Jumuiya ya Wazazi ambazo ni 14 zenye kidato cha tano na cha sita, na jumla ya watahiniwa 1202. Kati yao watahiniwa wa shule wakiwa ni 984 na watahiniwa 218 ni watahiniwa wa kujitolea. Na katika hao wote ambao hawakufanya mitihani ni 37 tu. Katika mitihani hii ambayo tumeifanya na imesahihishwa na tunayo matokeo yake, kati ya wanafunzi hao wote waliofanya mtihani daraja la kwanza wanafunzi 148 walipata daraja la kwanza ambao ni sawa na asilimia 15.7. Wanafunzi waliopata daraja la pili walikuwa ni 394 sawa na asilimia 41.7. Na daraja la tatu wanafunzi 369 sawa na asilimia 39.1. Daraja la nne wanafunzi 33 sawa na asilimia 3.5. Hakuna daraja la sifuri.
Mimi kwa majina naitwa Bahati Kenneth Ndingo, ni mbunge Jumuiya ya Wazazi. Na kwanza kabisa nipongeze uongozi wa Jumuiya ya Wazazi, katibu mkuu na timu yake kwa kuliona hili swala la shule zetu hizi za Jumuiya ya Wazazi. Kwa majukumu ya msingi kabisa ya Jumuiya ya Wazazi ni elimu, malezi, mazingira, lakini sasa swala la elimu kidogo nililegalega kutokana na changamoto kama alivyozieleza katibu mkuu pale ndani. Sasa ninaamini kwa mikakati ambayo imewekwa Jumuiya ya Wazazi kupitia shule zake ambazo kimsingi ni shule maarufu na ni shule nzuri ambazo zimeweza kutuletea watu tofauti tofauti katika jamii yetu. Kwa hiyo tunatambua kabisa kutokana na juhudi hizi ambazo uongozi unaofanya wa kushirikiana na wadau, shule zetu zitarudi katika ile hali ya ushindani na shule zingine kibiashara.
Naitwa Mwalimu Jacob Msigwa, ninatokea shule ya sekondari Mkinga iliyoko Ruvuma, halmashauri ya mji wa Mbinga. Niwahakikishie wazazi, walezi walio na watoto kwamba wazazi sasa tumekuja kivingine. Chini ya katibu mkuu wetu Mheshimiwa Gilbert Kalima, sisi wakuu wa shule pamoja na walimu wetu tumejipanga kuhakikisha kwamba shule zetu za wazazi zinabadili historia. Huko tulikotoka shule zetu zilikuwa wafanya vizuri. Miaka miwili mitatu hapa katikati zimepoteana. Sasa tunazirudisha kwenye nafasi yake, na mtakumbuka 2015 Ivumwe ilikuwa ya 5 kitaifa. Tunataka hayo matokeo.
Shule zetu za wazazi ziweze kutokea kwenye 10 bora kitaifa. Na mwaka huu kwa matokeo haya tuliyoyaona ya kidato cha nne, cha sita, kama hatutaingia kwenye shule moja kuingia kwenye 10 bora, basi tutakuwa na wanafunzi bora kwenye 10 bora kitaifa.